Mimi nang'ang'ania kiti hiki sababu nataka kulete a difference, utofauti katika utofauti wa kisiasa katika tauni hii yetu ya Nakuru Town East. Mimi nimekuwa nikisimamia UDA hapo awali kaunti mzima. Nilikuwa natembea na gari ilikuwa na double cabin, nilikuwa na register watu wa UDA, si ndio? Lakini siasa mmoja alisema siasa mbaya maisha mazuri, siasa mzuri maisha mzuri.
Siasa mbaya, maisha mbaya. Siasa mbaya, maisha mbaya.
Siasa mbaya maisha mbaya, siasa mzuri maisha mzuri. Sasa ile ambayo tuko naye hapa, sijui ni hapa kwetu Nakuru, mimi nilifanya ile kazi inaitwa Danke Work. Nimeregister watu wengi Kenya mzima. Hakuna county iliongoza kama Nakuru County. Lakini dakika ya mwisho niliwachwa kwa vumbi, nikang'ang'aa pale, lakini nikajivuta vumbi, nikasimama nikasema wacha nianze safari. Sikupewa chochote. Mimi ningepewa kiti kubwa sana, lakini sababu sina watu ya siasa pale mbele, kasema haidhuru. Mungu alinipeleka shule ya siasa nisome, ili nikija kutafuta hiki kiti nikipate. Sawa sawa. Kwa hivyo nilikuwa na maono hata wakati niingia kwa siasa, kulete utofauti wa kiasa, nilete siasa za uwazi, nilete siasa za kupendana, siasa za rasilimali ya constituency hii itumike ipasavyo kwa uwazi bila kubagua wodi hii ama ile ingine. Na ndio nimesema nitafutiwe mtu wa chini, niketi chini na yeye tuanze kutembea safari hii pamoja. Sawa sawa. Kitu cha kwanza, kuna kitu inaitwa CDF, si ndio? Na mimi singetaka ile makosa tuko naye sisi wote. Tulifanya siasa mbaya 2022, si ndio? Si umeona maisha ni mbaya? Sisi wenyewe wote tulifanya makosa, lakini tusirudie makosa tena. Constituency hii yetu nimeona 2024-2025 financial year imepewa 188 million Kenya shillings. Sawa sawa. Naongea mambo ya milioni 188. Hiyo sio shilingi mbili. Ni pesa inaweza ikimwagwa yote hapa constituency hii inaleta a difference na itasikika mpaka kwa ground. Si ni kweli? Kitu cha kwanza, tuanze na mambo ya education. Mimi nikipewa nafasi ile ambao wewe na mimi mkinipea nafasi tutembee pamoja kwa mambo ya education. Kitu cha kwanza, nataka kurekebisha mashule yetu yote ya hapa Nakuru East Ward. Kuna mashule hazina dirisha, si ni kweli? Kuna mashule hazina milango. Kuna mashule hazina hata mahali za kukalia. The question is why? Kwa nini? Kwa hivyo kazi yangu ya kwanza ni kuhakikisha shule zote kama ni ya matope, madarasa hiyo imebomolewa. Si mnajua kuna mashule ya matope hapa? Hiyo mimi nikiwa mjumbe mwaka wangu wa kwanza, hizo madarasa tunabomoa na hatutajenga darasa moja, tutajenga za ghorofa ili kila mtoto ambaye anaishi tauni hii apate nafasi ya kusoma. Kitu ya pili, mimi sio mwizi, sijaibia mtu chochote. Mimi ni mtu anafanya biashara yake ndogo ndogo, kwa hivyo na silali nje kama vile wewe haulali nini nje. Kwa hivyo sikuja ati mnipe nafasi nichukue pesa yenu nitafute mahali ya kulala. Si ni kweli? Si mimi nitoka kwa kitanda na wewe si ulitoka kwa kitanda? Sasa hakuna mtu anatakiwa kuwe na maringo. Si ni kweli? Kwa hivyo kitu ya kwanza, madarasa yetu lazima yawe madarasa yanasomewa na watoto wetu wakiwa wanadamu, sio wanyama. Ingine haina milango, vumbi kitoka pande hii inakuja kwa darasa, watoto homa ndio hiyo. Ukienda kwa hospitali watoto ndio wengi.
Apate homa nje na apate akiwa kwa darasa. Hiyo mimi sitakubali. That one I can guarantee you. Hakuna mtoto atakosa kwenda shule sababu ya nini? Karo. Kama nitajenga madarasa itasomewa na nani? Si ni watoto? Alafu mtoto wafukuzwe. Si afadhali kujenga madarasa. Halo, tuko pamoja. Mimi hata kabla sijakuwa mbunge nimesoma kama Nasha Market mliona nililipia mtoto. Kwanza na pesa nikasema nilipa mwaka moja na mwaka. Ukitaka kuona hizo picha nilifanya shopping ya watoto wa baba na akatoka hata sijui mama yake, hata kwa kunyoa hata wengine mahali nilikuwa nasomea shule zamani, nilikuwa naenda shule, headmaster ananiambia kuna msichana, kuna kijana wamefukuzwa hapa sababu ya school fees. Nawaambia hata kama sitatoa pesa leo, pigia wa simu. Wanapigwa simu wanakuja, umetuita kuja shule kesho. Nakuta barua kwa kazini kwangu, yule watoto ulisaidia, mmoja amepita na A, mwingine amepita na B, campus material straight. Sikuwa natafuta kiti. Kwa hivyo wakati naongea mambo ya education, naiongea nikiwa na passion ya kwamba sitaki mtoto wetu wa hapa tauni hii yetu akose nafasi ya kusoma, sababu sisi hatuna mashamba ya kugawia watoto. Ile kitu tuko nayo ya karibu ni kuwapee masomo, wasome, Mungu awasaidie huko mbele. Sawa sawa. Hii tofauti yote ninaongea nayo inaweza letwa hiyo change naongea kuihusu inaweza letwa na wewe pamoja na mimi tukishikana na tuseme we want to bring a change here in Nakuru Town East. Wewe na mimi tunaweza, ili tufukuze ukora na udanganyifu na tulete kitu inaitwa accountability ya pesa zile zinakuja hapa. Na nimesema kama hapa ni Flamingo Ward, kwa ofisi yangu kutakuwa na notice board ya Flamingo Ward. Ile miradi inatengenezwa ni hii na hii. Nasikia hapa, wacha niulize swali hapa, na nitauliza kwanza Waislamu hapa. Kuna Muislamu mama ama kijana ameshaipewa darasa ajenge hapa? Uinue mkono. Kuna nyinyi mmeshaipewa darasa mjenge? CDF Act inasema namna gani? Miradi ya hapa ya constituency ipewa mama, vijana and people with disabilities. Sikia hapa kwa mara ya kwanza, na nimeongea hata nimeambia watu wa Nasha, madarasa moja ama mbili ama tatu itapewa mama na kijana akuwe contractor under my leadership. Na wewe ungojee, si tuko na nyinyi hapa leo. Niwahakikishie kitu kimoja na mniulize. Si hapa mko Waislamu na Wakristo, nitapea mama mmoja contract hapa ya kujenga madarasa mawili na kijana mwingine nimpea kujenga madarasa mengine mawili ama matatu matatu. Hawa wenyewe waende watafute kampuni wafanye registration walete. Hiyo darasa moja nasikia inabakisha sijui ni 200,000, sijui ni 200,000 ama ni 100,000. Wacha huyo mama ajenge apate hiyo pesa, amuke kwa maisha yake na familia yake. Wacha kijana kama wewe uko na miaka ngapi? 23. Nani mwingine ako na 21 hapa? Kama huyu sasa, wewe ni msichana? Hebu simama. Hebu simama. Kama huyu si ni 21? Sasa kama huyu na wewe simama. Hii ni 21 22. Nitapea rika kama hii miradi yetu ya constituency. Kwa hivyo na you mark my words, mkikuta mzee wa rika yangu 40 years and above anajenga darasa, fukusa. Fukusa yeye hapo. Hawa ni yetu ni 15% na pengine ule tutapea huyo 15% rika yangu ni ile inajengwa ghorofa. Si ni kweli? Hao tu wako si ni baba zetu.
Yeye akipewa wacha yeye hata yeye alewa to. Lakini 85% ni ya wamama hawa na vijana na people with disabilities. Hata disability, kama kuna disability hapa aambiwe Nguruna alisema mtapewa nafasi ya kujenga darasa. Sawa sawa? Sababu gani? I'm following the law. Na pesa iko. Huyu kijana akijenga darasa tatu apate shilingi yake 200,000, atarudi kwa umaskini tena? Ai, hawezi. Wewe utarudi? Sitapelekea mama sukari jioni. I will do that. Mimi nataka kutembea na nyinyi. Juzi si nimekuwa hapa kwa yule mama Brian, ule kijana yake alifanya nini? Mimi si kwenda kutolea press conference nje, nilienda kwa nyumba yake na nikaketi chini kwa kiti. Nikaketi pale tukaongea na yeye. Hii timu yangu tulienda tukanunua viazi gunia mzima, tukachukua mboga, carrot, na alafu tukafanya shopping, tukawapelekea mpaka huko. Mimi sio mtu wa kwenda kutoka fulani sijui naenda hapo kwa ground, kwa nyumba tunaketi. Je, hujui hiyo familia vile inafanya nini? Inaendelea. And that is what we call leadership. Mimi ndio nawaambia munisaidie tulete utofauti katika tauni hii yetu. Siwezi peke yangu. Ndiposa nimewaita leo tuungane mkono tuendelee pamoja. Wacha niwaambie hivi. Wakati umepewa pesa na mwanasiasa atakuja. To assume. Wacha niongee na hii mtu iko ya green. Hebu simama. Ile pesa tuseme huyu amepewa ya shilingi 10,000 ya siasa 2027, si ndio? Shilingi 10,000 ile plot unakaa hakuna watu watalala na amani huko. Sababu ile pesa umepewa ni mingi, ni 10,000. Unasema kama sio huyu sijui, unaweza hata kufia huyo mwanasiasa. My friend, wacha nikufundishe. No example nasema sisemi ni wewe. Sasa unaitwaje? Carlos. Sasa Carlos 10,000 nataka kukufanyia hesabu. Ndipo ndio ukienda kudanganywa pale, ujue unajiuza wewe na watoto wako na hawa watoto. Unajua sisi hatuna shida, si ndio? Jiulize na watoto yako. Wakati unaleta kiongozi ambaye hana akili, ujue unaharibia mtoto wako elimu yake, unaharibia yeye afya yake. Ujuage hivyo. 10,000 kwa mwezi 30 days ni pesa ngapi? Ni 300 kwa siku. Mwaka moja ni pesa ngapi? 10,000? Shilingi 27,000 ama elfu ishirini, no, ni 27 shillings ama 25 shillings mwaka moja, hiyo 10,000. Divide that 25 shillings by 5 years ni shilingi 5. Fanya hesabu.
Hakuna maembe hapo.
No, nimewambia ukweli. Hiyo ndio umepewa shilingi 5, karo shilingi 5 kwa siku, unaharibia mtoto wako maisha. Unamharibia education, ajira yake, na hata wewe unaanza kusafa. Sababu ya shilingi 10,000. Kwa nini uuze? Mimi nakwambia unisaidie. Sina pesa, mimi sio tajiri, lakini niko na akili, niko na maono. Na ninajua mahali ninaanza na mahali ninaenda. Na nimekuambia mambo ya education. Lakini wale watakuja, mimi ni mfanyabiashara. Hata kama sio mfanyabiashara mkubwa, mwingine atakuja na pesa zimepangwa hivi. Haujui kazi anafanya. Haujui alitoa pesa wapi. Alafu umuingize tena kwa pesa, ataweka zote kwa mfuko. Atakuja baada ya miaka 5 au miaka 4 aseme amekuja ground tena. Alisema aliwapea pesa na aliwanunua. Which way forward? Change will come from you and from me. Tushikane, twende safari hii, we bring a change. And bringing a change is not easy. There has to be a decision. Carlos Katu. There has to be a decision. And you make a decision. Afadhali hii miaka 2 imebaki, uza Nguruna, you will never regret. You will never regret. Nimekuambia mambo ya shule. Nimekuambia shule za matope. Nikiwa hapa zitaisha. Hapa kwenu Kivumbini ziko? Ziko? Ziko?
Hata hapa Amenegai ward iko kwanza naka. Sasa I can assure you today, under my leadership, kitu cha kwanza ni kuondoa hiyo madarasa kama zile ziko hapa Kivumbini. Vijana na wamama hapa Kivumbini watazijenga. Hakuna mtu nitalete hapa, ni nyinyi mtajenga. Na sababu mimi naona hapa kuna Waislamu na Wakristo. Tunachanganya, safari inaendelea. Unajua hata Mkristo akitoa nguo, si yako na mwili, yako na damu na mwili. Muislamu atoe nguo, si yako na damu na mwili. Hakuna tofauti. Sisi wote si binadamu. Basi tutachanganya na ili mashule yetu ikue sawa. Tutatuma watu waende Kiharu, kitu inaitwa benchmarking. Tujue kwa nini wale wanalipa school fees kidogo na hapa hamu mnalipa school fees pesa mingi. Because lazima school fees tulete chini. That is a fact. School fees ya watoto lazima tulete chini. Kitu ingine, watoto wetu hapa Gen Z, mimi naona hapa Gen Z watu 25 30 si wako na watoto na wameolewa. Mkipigana asubuhi na wengine ni single. Wale wameoana mkipigana asubuhi nani anaumiaga? Ni watoto. Sasa hiyo mtoto mimi nahurumia hiyo mtoto. Hakukunywa chai asubuhi, hakukunywa uji. Kwa hivyo class 1 wakati tutafanya public participation, mpitishe mseme standard 1 wote wa ward hii ama ward hizi zingine wapeaga kikombe ya uji na maziwa imechanganywa. Ndio baba na mama wakipigana asubuhi, mtoto atoke na uniform, akienda kwa darasa anakuta kikombe ya uji. Anasikia ako home, ako sawa. Kwa hivyo nikiitana public participation tafadhali, sababu mimi nitafanya kitu inaitwa public participation, ndio itaniambia mwananchi wa kawaida anasema nini. Sitaki kuambiwa na watu yangu ya ofisi, nataka Flamingo Ward vile nimewaita leo pale chini mumesema kitu ya kwanza tunataka hii. Na msipopitisha ya uji sitanunua. Mkisema watoto wakunywage uji watakunywa. Hawa standard 1, sio tu standard 1. Hiyo toto nakutana na hiyo toto kwa barabara mpaka unasikia huruma. Ka baridi ndio hiyo. Pengine mama na baba wameshindwa wakipigana usiku, kamevalishwa uniform, kaambiwa wewe toka enda shule. Sasa kakienda huko mwingine alikunywa breakfast. Hakana, sikaende kagoge kikombe mzima ya uji. Akae kwa darasa asikie masomo. Huyo mtoto wako umemsaidia. In fact atapenda shule zaidi. Kwa hivyo tumesema mambo, kuna shule nyingine hapo, kuna hapa Kiratina. Kiratina ukienda huko kuna kiwanja hapo ilitengewa pesa ya kujenga. Imekaa Nairobi. Na niliambia watu wa Kiratina nikiingia hiyo pesa 40 million iko pale imewekwa na wajengea shule ya ghorofa hapo. Hapo kwa hiyo kiwanja. Sababu wamejaribu kujenga imeshindikana. Kwa nini watoto wetu wateseke? Sawa sawa. Tukuje mambo ya hiyo ni mambo ya education. Kuna mtu ako na swali pale? Tukuje mambo ya, nimalizie mambo ya bursary. Nitaifanya kwa uwazi. Na tena hata bursary itapungua sababu sisi tumepunguza mpaka nini? School fees. Shule tumejenga. Na wakati tumejenga shule, tumeweka infrastructure complete ya shule. Tutapata quality teachers. Hamtahitaji kupeleka watoto private school kufanya nini? Tutakuwa na walimu wako na akili. Ukitaka mwalimu ako na degree mbili, aone vile mashule imejengwa iko paka na tiles chini, wataomba transfer mahali wako, waseme tunataka kwenda Nakuru County kusomesha wapi? Pale. Sababu shule ni standard imepanga. Infrastructure ya kila kitu is updated. Kwa hivyo tutapata quality education. We are going to get quality and educated teachers ambao watafundisha watoto wetu. Hatutahitaji sasa mtu ako na degree mbili atakuja kusomesha shule iko na nini? Shule ya matope. Surely. Na ako na gari yake, na ako na gari kubwa ya kuja kusimamisha hapo. Hapana, tutabomoa hizo. Hao walimu wanasomesha akina Mangu High School, sijui ya Alliance, tutawaleta hapa wasomeshe watoto wetu hapa. Yes. And it is possible. Na sivyo tutatengeneza miaka 5. Tunataka hata si unasikia Kiharu constituency zile zinazunguka Kiharu. Wanapeleka watoto wapi? Huko.
Unasikia watu ya Nakuru West wanaleta watoto hapa. Kwa sababu gani? Education iko sawa, school fees ni kidogo, shule ni nzuri, walimu wako sawa, wamesoma. Mwalimu akija kute ni tiles, maji ya mfereji iko pale. Hakuna shule haitakuwa na maji, msidanganywe na mtu nikiweko. Shule hapana. Mtoto wako asipooga tutakuja kumwambia uogeshe yeye kwa shule. Maji itakuweko. Clean water sababu gani? Mtoto anagojeka sababu pengine ile maji wewe ulienda ukachota ukaletewa ni maji baya. Si tu provide maji kwa shule ya watoto wetu. Akiwa na kiu amechota maji. And those are priorities ambazo niko nazo. Tukune maneno ya unemployment. Hapa mko na viongozi wako hapa wanazunguka. Wamewambia mambo ya employment. Watawaandika nini? Hiyo ni uongo. Msidanganywe, mimi siwezi wadanganya. I'm a truthful person. Hakuna kazi. Hakuna viwanda mmeona zikifunguliwa hapa, zikijengwa. Mumeona? Sasa mnadanganywa, mnasema ati mtaandikwa kazi. Si afadhali niwaambie ukweli na niwapee suluhisho. The truth is hakuna kazi, zile ziko ni chache. Lakini sababu kuna watu wanafanya biashara. We are going to create employment through business. Sawa sawa. Wale tutaajiri wako, wale nitasukuma kwa mashirika ya kiserikali wako, tutawasukuma. Mimi sitaishia mtu ataruduru. Bora tu kuna qualification zako za shirika hilo la serikali ama za kibinafsi, umequalify na kuitisha tu certificates. Naandika hapo juu, enda kwa hiyo kampuni, unangojewa. Waze ka? Mimi siwezi kuuza kazi nimepewa bure. Kwani hiyo pesa ni ngapi itatosha kwa hii tumbo yangu? That's the question. After all, hata nikikula si mwisho ni 6 by 4. Hakuna mtu anasema anafika kwa 8 by 8. 6 by 4 down, sio juu. Kwa hivyo maliko watu wa so hiyo nafasi nikipewa, kama ni nafasi 5 zimetokea, kama ni nafasi 10 nagawanya ward ngapi? 5. Si ni kweli? Mimi ni mtu kufanya kazi fairly. Zikitokea 20 nagawanya. Zikitokea 25 nagawa. Tukuje kwa unemployment. Kuna vijana wengi sana, vijana ambao hawana kazi. Hawana kazi kabisa. The question is tutafanya nini na hawa? Na ndio unaona hawa vijana na ni wetu wanasimama barabara na visu. Wanadunga watu. Sasa shida yao ni kudunga watu. Afadhali waibie mtu kuliko kudunga mtu kisu. Vile nimesema na nimeamua, mimi nitaita hiyo watu yote, hiyo wakora yote nitawaita kwa, hata kama watakuwa 200 300, nitawaita kwa room moja. Tuketaketi chini tuongee. Si ni watoto wetu? Mtoto akizaliwa na tupagwa, tutawaita tuketi chini, tumwambie sasa mambo ile tuko nayo ni hii. Ya kwanza lazima tumalize nini? Uhalifu. Ya pili, ningetaka hawa vijana kutoka every ward nikianza, nichukue vijana 5 Menengai, nichukue Eastward vijana 5, nikuje hapa biashara vijana 5, kuja hapa vijana 5, Kivubini vijana ngapi? Niketi chini na hawa. Si safari mrefu inaanza na hatua moja. Nini mnaweza fanya upelekage kitu nyumbani? That will be the question. Hawa wengine tuwaambie nyinyi mungojee, siwezi saidia watu wote mara moja. Ni kweli? So what I will do, it will be very simple. Nyinyi wengine mtafute ka kitu ya kufanya as I help these ones. Unajua nikisaidia kijana moja, hata yeye ataita mwingi. Hawa ni 50. Si ni kweli? Miezi 6 ingine uite kama hawa 25. Si wale wengine walikuwa 50, hawa ni 100. Hiyo ni mwaka moja. Uhalifu si imeanza kuisha? Si tumeanza kwenda pole pole. Na waambie sasa hakuna mtu wa kudunga mwingine kisu. Wewe ukidunga tutaita security team yote. Tukubaliane. Muende muache hiyo mane. Si mimi ni mheshimiwa wenu, ninataka kuwasaidia mtoke kwa shida. Sawa sawa? Na mimi nilisema hakuna, kama wewe ni Gen Z uko na mtoto na anasoma, hakuna mtoto atafukuzwa school fees nikiwa MP ama afukuzwe shule. Either nitaenda hiyo kwa shule ama nipige simu.
Ndio mtoto asome. Wacha nibaki na mzazi kwa ofisi tuulizanage maswali mtoto akiwa shule. Sawa sawa. Kwa hivyo unemployment hiyo ni kitu tutatako pamoja. Ya pili, wakati nimesema miradi itajengwa na vijana na wamama, kitu ya kwanza nimeanza kutoa hawa vijana hiyo mitaani. Naambia kijana, kama wewe uko na kampuni, wacha niulize, uko na kampuni? Wewe uko na kampuni? Sasa mkinipea kura, tafuta kampuni. Wekeni vijana kama 5 hapa ama 10. Ndio nikija nikiwapea madarasa 2 3, najua kuna vijana 10. Na wakati nimewapea contract, hapana leta wazee hapo, leta vijana wako na akili ya kufanya nini? Kazi. We mama, nikikupea kazi, leta wama. Nimeanza kutoa umaskini, nimeanza kutoa unemployment. Hiyo ni pande moja ya education. Alafu nikuje sasa kuketi na hawa vijana wamebaki, tuanze safa. Unaona vikundi ya wamama mumeshaipewa pesa na constituency. Kuna pesa ya vikundi zinaitwa Uwezo Fund, iko kwa CDF. Saa hii ni 12 million. Mnajua hiyo? Hiyo pesa mimi nitaigawa kwa vikundi. Inakwisha. Sitaki mimi duru ya mtu. Nataka iende kwa hiyo vikundi ya wamama na vijana, vijana ya bodaboda wafaidike. Sababu ni pesa yenu. Kwa hivyo openness, accountability will be my beginning as an MP. Accountability. Naweka kila kitu wazi pale. Na nimewaambia for the first time, wamama, vijana, mtaanza kufanya. Unajua kwani ukipewa darasa 3 4, upata shilingi 300,000, wewe utashindaka hapo na wengine. Wewe unaondoka unaachia wengine waendelee. Wewe ukitaka kutafuta account ya kupeana chai huko unaniambia niko na kampuni, nipushie huko, nakwambia wewe jaza. Ukifaulu huko, sababu umeanza. Ukianza kuingia kwa account sasa wewe umetoboa. And I want to help the young men. Nataka kusaidia wamama. Na unajua ukisaidia wamama na vijana umesaidia the nation. Si ni kweli? Na unajua ni kwa nini? Mnajua ni kwa nini? Sijui kama Waislamu wanajua hii maneno. Mama, unajua ni kwa nini sheria ilisema wamama? Nani mzee sana hapa? Nani mzee sana hapa? Ama nipeane, wacha nipeane example na watu yangu hapa. Haya, wacha nipeane example na Thuku hapa na nani? Ni Mora? Agi. Sasa huyu tumempea darasa. Amepata faida ya 100,000, si ndio? Huyu naye amepata faida ya 100,000. Wakienda nyumbani, nani atafikisha pesa mingi? Kwa nini? Kwani huyu hana mahitaji? Yaani kijana, mimi naongea mambo ya kijana mwenzako. Ati huyu ndiye atafikisha ati ako na ya kutumia pesa. Haya, huyu hana.
Wacha nijibu hiyo. Wamama wana mahitaji mingi kama wanaume. Ana upendo ya watoto.
Haya, ngoja ninaashumu sasa tuseme hawa, huyu ni kama mzee na huyu ni mama. Wamepata hiyo pesa. Nataka uone tofauti. Wakati umepea, when you give, when you empower a woman, you have built the nation. Huyu akipewa hiyo 100 ataanza simu Mombasa, Nairobi, kitabu afiche Nakuru, anakumbuka kuna Kisumu, afike Eldoret, aende Busia. Imebaki elfu ngapi? 30. 30. Tatu. Yawa. Wakati amepata hiyo pesa, kanyama nusu na mkate anapele. That is the difference. Ndio unaona sheria ili recognize vijana na nani? Watu ya Flamingo, mnanisikia? Mimi nitasimama na nyinyi wa mama na vijana to make sure miradi ya hapa Flamingo imefanywa na nyinyi.
Itafanywa na nyinyi. Na wakati ninaitisha watu 5 wa kutoka hapa, kutoka grassroots, mnipee watu wako na kichwa mzuri.
Watu wenye short blanket yao inafanya kazi.
Basi. Wale nikipiga simu nasikia kuna shida pahali fulani, ninapewa information correct.
Asante.
Ingine, kuna watu wengi wanakufia kwa manyumba zao sababu ya kukosa nini? Sasa sio chakula. Sababu amegojeka, hana namna ya kupeleka kwenda nini? Hospitali. Mama ni mjamzito, akibebwa na pikipiki si atazalia kwa barabara?
Si ndio mzito kidogo.
Eh?
Mtoto anashuka shuka.
Wewe unasema abebwe na pikipiki? Sasa mimi nimesema hivi nikiwa Nguruna, na Mungu atanisaidia, nitafanya hivyo, atanipea hiyo uwezo. Mimi nitanunua ambulance 2,
Flamingo Ward.
zile zitakuwa kwa ofisi ya mheshimiwa,
Hapo ndipo.
ile ambayo ukigonjeka nyumbani unapiga simu unachukuliwa hapo free of charge mpaka kwa hospitali.
Hospitali.
Ikisemekana kesi yako imepita hii level 5 hospital ya hapa, inasemekana ni Nairobi, gari itakuwa imejaa mafuta, unapelekwa. Unanisikia? Na hiyo magari itakuwa na kijana na msichana, hawa ndio watakuwa madriver. Mnaelewa? Kijana na msichana, sio wazee hapo na sio mama mzee. Hiyo sasa ni ya vijana, hii ya 2021.
Na mama mzee akijua kudrive.
Sasa si uachie kijana yako afanye hiyo kazi. So hiyo tumeshakubaliana na nimeambia watu yangu ni kununua tu Nissan. Nitakuwa nimefanya research ya ile vitu inatakikana ya kuingizwa kwa hiyo Nissan ikuwe na first aid ile inatakikana kwa ambulance. Unaona? Na itakuwa ikiitwa Nakuru Town East Ambulance. Na tutaifanya registration yote, ikienda kwa barabara hakuna mtu anaiuliza mpaka Ministry of Health. Sawa sawa? Nafanya hivyo sababu gani? Kuna mama mzee hana njia, hata akibebwa na hiyo pikipiki itambeba aje? Hajisikii. Kwa hivyo sitaki mtu wa eneo langu akufie kwa nyumba sababu alikosa nafasi ya kuona daktari. Hiyo nimesema no. Sawa sawa? Mama anataka kujifungua, atiajiandae kujifungua, kitambo afike hospitali, mtoto ni kutoka anatoka. Hiyo hapana. Wacha aingizwe hapo, awekagwe maji, na tukisikia ni kesi ambayo ni serious, tutakuwa tumefanya mpango na county government. Daktari anachukuliwa, anaingizwa kwa hiyo Nissan, anakimbilia mgonjwa na anamfanya first aid kwa gari, ndiposa afike wapi? Kwa hospitali. Sawa sawa. Na hiyo ni kusema health ni devolved ni ya county government, lakini mimi kama mjumbe nawekea watu yangu Nissan pale. Hiyo haitakuwa ikikaa kwa nini, inakuwa kwa ofisi. Stand by. Kuna dereva wa mchana na wa usiku, na wote ni vijana. Mimi sitaki mambo ya si umri yetu, achana naye.
Ya Gen Z.
Eh? No, huko wale wamesomea nacho tutajaribu kuwatafutia namna one way or another. Sababu in fact hata huyo kijana tungetaka kuandika kazi pale akiwa driver, tungetaka aelewe mambo ya hospitali. Ndio anaweza hata yeye fanya first aid mgonjwa. Yeah. So niko na mambo mengi, mkinipe nafasi. Mimi siongei mambo ya pombe, siwezi. Na wape ile kitu ninaweza. Sawa sawa. Na ndio mkienda pale nje, sababu watakuja wadanganye. Waulize wenyewe, mnatupea pesa, unafanya kazi gani? Si ndio? Kuna pesa nyingine ukipewa unaenda hospitali, unalipa hospitali, haikuwezi kukusaidia. Mimi yangu imebarikiwa. Mimi yangu ni ya kuhaso. Ile ninapata kidogo tunakuja tunakula. Mimi sina hiyo pesa mingi, niko na kukula mandazi kama ile tunakula hapa. Unaelewa? Na mimi nataka tubadilishe hapa.
Flamingo Ward.
Flamingo Ward, wewe pamoja na mimi tuondoke, tufukuze wakora yote, tufukuze waibaji yote, tulete uwazi, accountability na maendeleo.
Oh. Maendeleo.
Yes.
Na mimi nilisema hivi,
Lami iwekwe kila mahali.
hiyo nitarobe kila mahali.
Hata tukitoka kwa nyumba
Nitarobe hiyo muniachie, kama ni kwa kera ama kwa kura nitatembea huko.
tembea.
Sawa sawa?
Yes.
Na mimi nilisema saa nyingine unaweza kuja kwa ofisi mnikose. Nitakuwa nikisoma kanisa almost, Mungu akitujalia, nitakuwa nikisoma kanisa hapa kwetu Town East. Kama umenikosa wiki hiyo, book appointment na watu yangu na nitumiwe message mahali nitaenda kanisa, kuja huku tusome, unionee huku na tumalizanie huko baada ya ibada. Msiweze, kuna mwingine ananiambia hautakuwa ukitupandishia kioo ya gari. Mwambia sasa, na ndio nimekuambia ukujaga Jumapili mahali ni niko. Ndio tunaabudu pale. Nikimaliza naambia appointment uko na watu appointment ya watu ngapi? 5 wako pale. Nakuja nawaambia madam kuja. Ulikuwa na shida gani? Si ofisi yangu itakuwa ikitembea mpaka Jumapili. Tuko na hawa. Huyu umalizie kesho. Huyu maneno yake ni ya Nairobi. Unikumbushe. Huyu hawa watu wakuja kwa ofisi kesho si Jumapili, Jumatatu. Wapangwe. Sorry, naishia hapa. Simu umeniona? Unione nje nimekaa pale ama kwa gari ama kwa ofisi. Si bora wewe shida yako itatuliwe. Basi. Na ndio nimefungua Jumapili ni baada ya ibada unione. Sasa hiyo nitakuwa nikijua niko na appointment. Mtasema ati mheshimiwa anafunga gari kweli? Sitafunga. Nitakuwa nikifunga nikimalizana na wewe nina? Nikitoka sasa hapo, wewe ukiona sikusimama ujue sina appointment. Unless nisikusikike we kulikuwa na emergency imetokea. Na kitabu that emergency itokee. Bas. Bwana Kibe kuja hapa. Kitabu emergency hiyo itokee. Watu wangu wametakuwa wameniambia kuna emergency mheshimiwa advice. Sababu ningetaka kukua hands on the ground.